Na Mudi Mnyama, mnyama mkali.
Ye bale.
He's in a building, mabibi na mabwana.
Hujaongezea moja tu.
Zana na kaka zake, umenielewa vizuri.
Mhm.
Pia tutawajulia hali baadaye. Ukiwa kwa mara ya kwanza uelewi kinachoendelea humu ndani, ukiingia tu unarudi, yaani unaingia tu unarudi, alafu unaenda kuuliza nje kuna nini ndani kule.
Picha limeanzia getini. Mlinzi anaona mbavu hizi za nyie siwajui.
Bwana Mudi, mambo vipi?
Bwana, mambo mazuri. Waiza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ijumaa karimu wa ndugu wote mnaotusikiliza hapa na ndani ya hapa nyumba.
Okay.
Yeah.
Hivi Mudi ni mtu wa namna gani? Ni mtata sana, ni mtu mpole? Nazungumzia kulingana na bodi yako jinsi ilivyo. Yaani ni mtu wa namna gani, anaishi vipi na watu?
Mimi ni raia mwema. Mimi ni raia mwema. Kwa maanisha kwamba ni mpole, ni mstaarabu, naishi na jamii kama ninavyotaka kuishi.
Okay.
Yeah.
Hakuna shida yoyote ile ya muonekano wako na tabia yako.
Hakuna matata kabisa.
Okay.
Yeah.
Right.
Natamani kujua kwenye kazi yako ya ubodyguard haswa ulipoingia Konde Gang, yani ulivyokuwa uko na Harmonize kila sehemu hivi, changamoto gani ambazo umekuwa ukizipata?
Changamoto kama nilivyokuwa nimeanza kwamba nilikuwa kidogo ni mgeni kutembea na wasanii, ingawa nilikuwa natembea na watu wengine ambao sio maarufu.
Mm.
Unaona bwana, kwa kufika pale nikajikuta tu kwamba nafanya kazi, changamoto zipo za hapa na pale, lakini kadri ninavyozidi kusogea nazidi kuonekana kwamba nakuwa maarufu bila kutarajia. Nikajikuta tu naitwa Mudi Mnyama, na mimi nilikuwa naitwa Mohamed. Unaona bwana.
Tajwa kwenye manyimbo kibao.
Kutajwa kwenye manyimbo kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa napenda kufanya hivyo, kama hata kuna mavideo nafanya vizuri kutokana na mimi mwenyewe ni actor. Kwa hiyo ndio ilikuwa iko kitu damuni, kwa hiyo hata yeye mwenyewe alikuwa ananikubali kwamba huyu jamaa ana sekta za kusimama, yani yuko vizuri.
Okay.
Nataka pia utoe tamko kuhusiana na yale mavazi ambayo huaga mnavaa. Juu ukiangalia unaona kama ni wakina Chuck Norris, wakina Arnold Schwarzenegger, ukiangalia yani sijui na kweli mnakuwa mna mtazamo wa tofauti, mnakuwa mko tofauti sana.
Komando huyu hapa.
Zile huwa haziwaletei shida labda pengine, hilo swala la kwanza. La pili, Mudi, una ndoto za pengine siku kuja kulitumikia jeshi la Tanzania, yani kujiunga labda na JWTZ au JKT au vyovyote vile baadaye, kwa sababu umesema wewe ni raia mwema.
Hayo ni mawili uliozungumza maswali hapo, naanza nijibu yote, nianze na moja la kuhusu mavazi. Mavazi tunayoyavaa yanaashiria ya security, kwamba hata tukivaa nini lakini kutakuwa kuna nembo inaonekana ni security.
Okay.
Lakini isitoshe kutokana na jina nilokuwa nimejitengenezea, nikivaa chochote cha kuonekana lakini nikiwa naonekana uso, unajua huyu ni bodyguard, kwamba kutokana nishakuwa maarufu ndani ya nchi yangu mpaka nje ya nchi. Unaona bwana. Na kuhusu swala la kuwa jeshi, hii ndio ilikuwa ndoto zangu za muda mrefu sana, kwa maana kabla sijafanya jambo lolote, mimi nilikuwa shughuli zangu ni upishi, baada ya masuala mashule shule ya kukimbia kimbia kutokana na maisha tunaishi ya kibishi, au sio bwana? Kwa hiyo nikawa napika misosi, naenda kusave kwenye mashughuli, kwenye misiba, au sio bwana?
Okay.
Kwa mwisho wa siku lakini nafanya shughuli hizo, lakini jioni naenda zangu mazoezini. Nacheza karate, nacheza na boxing. Lakini nikawa nimeambatana sana kwenye amacha, kwenye ngumi, kutokana na kule ndio tulikuwa tunachukuliwa ajira sana. Unaona, naenda hapo JKT, wanajeshi hapo, wakina Selemani Kidunda, wakina nani, akina Machichi, wote wanetu tumekimbiza wote, lakini wenzetu walipata nafasi, lakini sisi tulikosa kidogo kutokana na kipato. Unaona bwana, lakini baada ya hapo, lakini ndoto yangu kubwa sana mimi ni kusema nisimamie jeshi.
Okay. Uwe jeshini.
Okay.
Lakini akijashindikana kitu au ushajaribu jaribu kwamba pengine.
Kiukweli kwa sasa hivi akijashindikana kitu, kwamba sisi wenyewe vitu tunavyozidi kukaa na bosi wetu vitu vinajileta wenyewe, yani kwamba unaona kabisa da kweli sasa nafikiria niende nikasote au nifanyaje, unaona hapana, ngoja kwanza tuone.
Okay.
Kwa hiyo tunamwachia mkuu wetu wa kazi, ataposema bwana Mudi, tushakaa sana mimi na wewe bwana, au sio? Kwa sababu hata mzee Mabeyo mwenyewe alituulizia katika kipindi kile cha kampeni, bwana hawa jamaa ndio bwana jamaa vipi?
Ndio nilikuwa nakuja huko.
Bwana Konde nawataka watu, poa. Unaona bwana, kutokana na yeye bado anatupenda, hawezi kutuachia kirahisi, lakini nafikiri hatima yake ikiwa tayari sisi akituruhusu tunaondoka. Hatuwezi kusema tumsaliti, hamna, lazima tupate baraka kwanza, kwa sababu yeye ndo kasababisha mpaka tumekuwa na majina hayo.
Mpaka yeye aseme. Kumbe Venance Mabeyo CDF mstaafu.
Mkuu mwenyewe mstaafu.
Okay.
Ilikuwaje hii exclusive hii?
Sana.
Yaani ilikuwaje kwamba nawataka hawa jamaa?
Hiyo mishemishe tu katika harakati, unajua hata wale mabodyguard, umeona bwana wa mzee, unaona bwana wale wote tulikuwa tukiingia kwenye kazi kama hivi bwana, wasanii wanatakiwa waende, kwa maana wenyewe wanatukubali kutokana na muonekano tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunajenga urafiki na wao mpaka naye mzee namfikia.
Okay.
Unaona bwana, kwa naye
Okay.
Mm.
anakuwa anaona, oh sawa. Unaona, anakuwa anajua. Na serikali yetu tunajua serikali inajua kila kitu. Sisi tunachokifanya kila mtu anafuatiliwa.
Okay.
Kwa maana lazima ufuatiliwe, uangalie kila kitu kinajulikana hivyo.
Mm.
Okay.
Kwa mnasubiri ruksa tu.
Kwa hiyo tunasikilizia tu bwana kama mambo yatapokaa sawa, kwa sababu tunaondoka mwaka wa 7 kwenda sijui mwaka wa 8, kwa hiyo tunasikilizia tu mwana akisema bwana fresh, fresh kutokana na sasa timu ni kubwa na unaona kabisa anaweza kaenda sehemu yoyote.
Eh. Mm.
Hata kama mimi niko na swala langu la vipindi la movie la nini, naweza katuma washikaji kadhaa wakaenda wakapiga kazi fresh.
Okay.
Bomba kabisa.
Umegusia kwenye movie. Natamani kujua tofauti na ndoto yako ya kuwa mwanajeshi na bado inaishi kwenye swala la movie imekaaje kaaje hii?
Hii nayo tuko nayo pamoja kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunapenda toka zamani. Unajua mtu ukiwa na muonekano fulani au ukiwa unaweza kufanya kitu fulani, sasa unaona huwezi kumfanyia mtu ukweli utaenda jela. Kwa hiyo unaamua kufanya hata kwenye movie.
Okay.
Kwamba nikifanya hivi watu watakubali sana.
Eh.
Unaona bwana, kwenye masuala ya action au kwenye masuala yote.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kile kitu umekipenda kukuonesha jamii kwamba tunaishi maisha haya, watu unaona maisha naishi mtaani, unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo unachukua kitu cha ukweli, hata mtu akiangalia movie anaona jamaa kweli amekaa na appearance yake imekaa huko.
Hapa kwenye Tanzania industry ya movie, upande wa movie kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, tena haswa hizi movie za actions hizi za kupigana hizi.
Mm.
Unajua kuna zile dish dish zinasikika. Natamani kujua wewe ni kitu ambacho unakipenda na naamini uko sehemu hiyo. Unawaza nini kifanyike ili movie za Kitanzania za ngumi zikionekana zifike hata huko mbele, tuone ma Netflix kwamba kuna movie ya Kitanzania ya ngumi kweli imekuwa haswa yenyewe. Wewe unadhani ni nini ambacho mnakikosa sana huku kwenu ndo maana, I mean huku kwetu ndo maana movie za Kitanzania za ngumi zimekuwa haziko sana kwenye market?
Yani kwa sasa hivi sister tunafanya vizuri. Kwa kweli madirekta wetu wanajitahidi.
Mm.
Kama unaweza ukajipata muda ukaja kuangalia movie yangu ya Unyama, kuna action mule za kikubwa sana.
Mm.
Mm.
Lakini kuna movie ya Ulingo wa Moto, unaona
Yes.
Mm.
director huyo huyo mmoja Kafuko, usio ngao sasa wako South.
Mm.
Mm.
Okay.
Unaona, kwa hiyo wanafanya vitu vizuri sana. Alafu hata hivyo mimi mwenyewe movie zangu ninazozifanya sio za kusema za kupigana pigana sana sijui kama nini yani unajua ile story ndio inambeba mtu kwamba hata
Mm.
Kwa mfano ile Nipe Namba ina sehemu ya kwanza na ya pili.
mchizi.
Yes.
Kama Nipe Namba, ukiangalia Nipe Namba sio mapigano mule.
Mm.
Mule ni story kwamba kuna mtoto umeona alizaliwa kwa mazingira fulani ya Kiswahili, unaona bwana.
Mm.
Lakini mwisho wa siku alijua nguvu na majini kama
Mm.
Mm.
zinahusiana na majini, zinahusiana kwa watu wanatafuta nguvu, kuna majambazi, kuna wachawi, wote wanatafuta nguvu, nguvu anayo kijana mmoja.
Mm. Kubwa sana kwenye upande wa movies na tumeona actions zako nyingi sana. Watanzania pengine moja kati ya SMS ambayo tulipokea wanatamani kuona Mudi labda anatengeneza movie za mabomu, gari imelipuka, Mudi karuka sijui wapi, sijui kafanya sijui kama Jackie Chan zile brrrr.
Sawa sawa.
Unahitaji vitu gani labda pengine na hivyo vitu pengine utavihitaji kutokea wapi ili tuweze kuona sa Mudi sasa anachukua bomu katupa kabisa, nyumba imeteketea. Sasa tunaona kwenye video sasa hivi tunaona watu wanachoma nyumba na nini.
Yeah.
Yes.
Hiyo ni budget tunazungumzia hapo, ni budget na budget ni kubwa.
Mm.
Unaona bwana, afu kutokana na mazingira yetu ya movie za Bongo bado zina ukakasi ukakasi. Ina maana kama zile zinakuwa bwana kweli serikali inajitahidi kutupambania, hata mama yetu anajitahidi sana, rais wetu.
Mm.
Kwa hiyo ikitokana kwamba mambo yashafunguka vizuri, watu tunatia hela kwa sababu sisi kwamba
Mm.
Okay.
bwana bosi tunafanyaje bwana? Mwenyewe naogopa, tutie milioni 50 hapa.
Mm.
Tulipue manyumba ya watu, tulipue magari, tuchukue nini, alafu mwisho wa siku unakuja kupata hela dagaa. Sio kweli.
Mm.
Yeah, sio kweli.
Kwa hiyo unabaki unaachia tu vimovie vidogo vidogo ambavyo vina story kali, hata short film, mradi uchangamke uwepo tu kwenye soko.
Mm.
Siku na siku mambo yakikaa sawa, ndio unafanya balaa hilo.
Mm.
Uwezekano upo.
Harmonize hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na issue labda kusupport.
Oh, nazungumza naye sana na tunapanga mambo mengi, mwenyewe ana support. Yaani yeye ananisikiliza mimi tu, mwanangu tunafanyaje. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa nasuasua kutokana na yale madusko, tushachukua kama madusko kipindi cha nyuma mengi tu.
Okay.
Mm.
Nikafanya Nipe Namba, nikafanya Bodyguard Killer. Lakini bado mapato yalikuwa ya kusuasua, ingawa nilipeleka Swahili Flix, nikapeleka Azam, unaona bwana. Kwa hiyo bado madusko yanakuwa ya
Mm.
Mm.
kuvuta vutana vutana, sio kusema kwamba ni kwamba sasa natoboa hela, nachukua hela hii narudisha ofisini. Kitu ambacho inakuwa bado.
Okay.
Kwa hiyo tunapambana, hata kama nikisema movie zangu kama Bodyguard Killer ukienda kupeleka Kariakoo, ukiuliza huwezi kuipata. Na nikifyatua leo, nikisema napeleka pisi labda 1000, siku tatu au wiki tu zishaisha zote.
Mm. Mm.
Okay.
Lakini yani una uwezo kupata, watu wanakubali sana kazi. Sasa kinachotakiwa unaweza kufyatua pisi 1000 ukapeleka.
Mm.
Au sio watu wanakuogopa bwana, Mudi fresh, bwana zipo wanaweza kukulipa. Alafu wakaanza kupiga wao pisi hata 10,000 au hata pisi 30.
Tatizo wale wazee wa copyright wale.
Na afu utajikuta unaenda Zanzibar, Kigoma. Kwa hiyo mwanangu Mudi noma, tumeona kazi zako. Bata.
Hatari.
Hivyo.
Eba pia kaka zako pia na wao wangejitambulisha manake.
Ni kweli, ni kweli. Huyu bwana anaitwa Edgar, ni brother wangu, lakini sio mwongeaji sana kwa sababu sisi mabodi taaluma yetu sio kuongea. Mimi najitahidi kuongea kwa sababu nafanya movie na nafanya baadhi ya matangazo. Unaona hata juzi kati nimechukuliwa na DSTV hawa Uber au sio bwana, nimefanya kazi mule kidogo.
Mm.
Kwa hiyo watu hata wewe ulivyoniambia nije, ndio maana nimefurahi nimekuja kwa sababu kuna watu wamenipigia pigia simu nyingi interview, lakini kwa nazikataa kataa.
Yes.
Kuonekana kila siku bodi unaongea na kwa sio jambo zuri.
Mm.
Ah, kumbe nyinyi mna misingi yenu.
Yani huwezi kuonekana bodyguard unaongea ongea tu, unafanya biashara gani?
Board,
Sana sana utakuja kuongea, utaongea vitu mtatubana, tutaongea vitu vya ofisi, alafu mwisho wa siku inakuwa tayari umetoka nje ya mipaka.
Ya misingi.
Hata serikali yenyewe ikitaka kukupa shavu unaona huyu jamaa mdananda huyu.
Mwongeaji.
Sure, very true.
Okay.
Kwa hiyo mimi najifunza kuongea, ndio maana hata ulimi wangu mbaya, sio mzuri kuliko kuzungumza. Najifunza kuongea kwa sababu nafanya nini?
Movie.
Nafanya movie, natakiwa nifanye matangazo, natakiwa niende, unaona bwana. Natakiwa niwabebe mablaza kama unavyoona hawa, sio waongeaji, hawa wapiga kazi. Lakini wanavyofanya kazi yao miaka yao ya nyuma mpaka sasa hivi, sisi hapa ndo tumeinua vizuri soko letu kama ulivyozungumza mwanzo kwamba bodyguard kwa sasa hivi sisi ndo tumetengeneza mfumo mzuri.
Yes.
Hata ukizungumzia kwenye mavazi, mimi ndo namba moja kwenye kuvaa.
Yeah.
Yaani kwenye mavazi unaona ndo sasa hivi mtu anavaa kizibao, kila mtu ana kizibao, sisi ndo tunatoka.
Mm.
Nikivaa mabomu au nikipiga staili fulani, kila mtu anataka kuvaa hivyo tunavyovaa sisi. Ila ukiwaambia mabodi na wanakuwaga wabishi kwamba wewe sio nini, lakini unasema sisi ni familia na tunajuana akili zetu na elimu zetu sisi ni ndogo.
Mm.
Kutokana na sisi unajua kuwa bodi unaweza ukapiga chuma tu ukajaa ukawa bodi hata kama ulikuwa una elimu. Lakini sasa kinachosumbua pale ni kwenye elimu.
Mm.
Lakini mtu mwingine anaweza akawa ni bodi, yani ana bodi kubwa kabisa bodyguard, lakini hana elimu na hana mafunzo yoyote.
Mm.
Kwa hiyo kuna utofauti kidogo, ndio maana hata mimi nakuwa niko tofauti na baadhi ya wenzangu. Unaona, kutokana na mimi nimepitia michezo, nimepitia jeshi la polisi nimepitia vile vile na
Okay. Mm.
Mm.
niko vizuri. Ukisema bodi nimesimama niko full, mimi niko full.
Okay.
Kwa hiyo hayo sio issue. Hata bosi wangu amenipa muda mzuri tu wa kusema bwana, jina limekuwa kubwa na familia zimekuwa kubwa. Huu ni muda wa kufanya ya kwetu. Unaona bwana. Kwa hiyo kama unapata muda mwanangu, wewe piga kazi.
Mm.
Kwa hiyo sio kama nipige kazi nimsimamie mtu ni mgadi, hapana. Hiyo inakuwa nimevunja miko yangu. Lakini kutokana na timu iliyokuwa nayo ni kubwa, kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kazi bar, kupeleka watu waaminifu.
Mm.
Sababu bodi ukiwa mwaminifu ukawa unafanya kazi bar, alafu ukaanza kufanya vitu ambavyo unajua mabodi nyinyi mnajua mshaenda sehemu, wewe una
Okay.
Mm.
sister unajua.
Mm.
Unaenda kwenye starehe utakuta bodi anakutolea macho, yani unahesabu hela ya kwanza, unahesabu hela ya pili kutoka choo, sister anafanyaje bwana? Unajua hivyo.
Mm. Wapo.
Hey, yeah!
Sasa tayari professional.
Kweli? Yeah.
Yes.
Professional unatakiwa ufanye kazi kwa misingi, yani umesimama umepangiwa kazi bwana, geti lako hii, ngo yako hii, angalia raia hawa 100 upande wako, meza yako hii. Basi pale pale unasimama, na kama unazunguka unazunguka kwa hatua moja, unarudi unasimama.
Mm.
Unaona, kama umeshika skani basi kazi yako ni kuskani na uko makini.
Mm.
Mtu anapokupenda kwa serious ndio yeye mwenyewe anaweza kukupa tip. Kwa sababu kwa kukubali kwamba da jamaa yuko strong.
Mm.
Kwa sababu mtu mara kwanza umemwangalia bia yake, kaenda chooni karudi. Kaagiza, kaangusha kiglasi kapasua, unachukua unaweka sawa, bla bla amepasua, tunafanyaje? Bwana manager kavunja huyu, tunafanyaje? Lakini kalewa sana, afu katumia hela nyingi manager nimeona. Kwa sababu bado unavyohesabu, hata hela unahesabu lakini unajua huyu ni mteja wangu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kuna mwingine anataka kunywa bia tatu, afu wewe hujui, ukaenda kumrudi, au wewe kafanya, ukamtetea kumbe kanywa bia tatu. Kwa ukanywa bia tatu afu anaanza kuomba kwa sababu mteja mwingine na hivi mwizi au muombaji tu mdananda.
Mm.
Mm.
Ukishamwona huyu kumbe ndio jeuzi alikuja kwenye bia tatu kazingua huko ndani afu hajanunua tena chochote. Leo namkazia, unaona?
Yeah.
Unamtoa nje, asumbui tena wateja. Kwa hiyo mteja mwenyewe anakunywa kila anakuona. Kaenda mara kwanza, karudi mara pili, kaagiza na kuangalia tu wewe kimya, kama mkubwa tuko pamoja. Sasa mteja akizidi kulewa, anazidi kukubali sasa.
Eh.
Unaona? Umevunja glasi umemtetea kwa manager. Unaona glasi 5000 tu.
Mm.
Unamtetea bwana manager akatumia hela nyingi sana karibu laki na hamsini. Kwa hiyo 5000 sio issue.
Eh.
Tumwache.
Kaushie.
Unakuta anakupa matipu mpaka unachanganyika unaenda kupiga 10. Akaenda kudi bana. Ba. Pia bana mimi si mwanangu, utakunywa baadaye, unaona? Hivyo sasa.
Eh.
Kwa hiyo kutokana na professional yako ila watu hawajui.
Hatari.
Mm.
Mabodi utakuta mtu anaenda kumfuata mtu chooni, baadaye anaenda kufuata hivyo. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi na watu na mtu anaweza akawa na baa zake sio nini, sasa tunaingia na front kama front. Sisi wenyewe kama mtu amepata tatizo, tunaweza tukachukua watu, mimi na simu napiga, tumeondoka, tunalinda baa yako vizuri tu, unaona.
Mm. Mm.
Okay.
Ukiacha masuala hayo kuhusu nini ugadi kwa wasanii, nafikiri watu wapo na kila mtu ana connection yake. Siwezi kumuingilia mtu kwamba bana nani Mudi yupo, a.
Mm.
Nafikiri baadhi ya wasanii siwezi kuwataja, nishawapa watu.
Okay.
Wanatembea nao
Okay.
Ukiwataja tu ni vizuri kwa sababu ni ajira umetengeneza na Mwenyezi Mungu anapitisha baraka zake humu.
Yeah.
Ni kweli ukizungumzia hata Nandi, umeona bwana kapitia mikononi mwangu Moko mwanangu ule, kapitia
Okay.
Mm.
mikononi mwangu.
Moko biashara.
Bwana Mudi nataka washikaji kadhaa nikawapa, unaona bwana. Kwa hiyo mimi sio ile kuzungumzia sana hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hata siwezi kuzungumza sana kwa sababu najua, lakini vijana wengi wote kuna mikono yangu.
Okay. Na unao wengine unao wa train.
Okay.
Wapo wengi, wapo wengi. Na maana hata kama hivi mahesabu sio kupiga chuma tu, mahesabu unavyokaa siku moja kuna vikao na blaza zangu hawa, bwana Mudi unafanya.
Mm.
Wao wenyewe wamenikubali yani kwamba ndugu yangu tunaondoka.
Mm.
Unaona hata ukizungumzia blaza Mwarabu naye mwenyewe anaelewa kwamba da udogo kama masiala lakini kanyoosha.
Okay.
Mm.
Unaona Mwarabu Fighter anakubali kwamba da mdogo wangu
Mwarabu Fighter.
Mm.
kweli hivyo.
Kwa hiyo Mwarabu Fighter ni kaka yako kwenye haya madude.
Ni bro wetu naye huyo unaozungumza Mwarabu, huyu ndo alimpokea mjini hapa.
Okay, yani Edgar ndo amempokea. Alafu umemtaja Edgar na yule mwingine?
Yule anaitwa Terminator kama shaisikia ni star
Ah, Terminator. Okay.
Ah.
yule.
Hi Terminator.
Yeah.
Anatabasamu jamani, ambao mnasikiza Times FM Radio muingie YouTube pia muone haya yote ambayo yanaendelea huku ndani.
Hao nakutajia ni wakongwe na wako wengi tu washikaji, sema wengine hawapendi masuala nini, masuala media hizi wanakuwa wanaminya tu, unaona bwana.
Mm. Okay.
Umepitia kwenye mafunzo ya Mwarabu?
Hapana, hapana. Mimi ndio kuna mafunzo ambayo nafanya jeshi la polisi nafikiri kuna training tuko tofauti kidogo.
Okay.
Mm.
Kuna training tuko tofauti.
Ulikuwa unaongelea namna ambavyo Harmonize anakusupport kwenye vitu vyako.
Ndio.
Unajua nikimwangalia Harmonize, nikikuangalia na wewe, hata nikifuatilia page zenu na nini, kuna utofauti mkubwa sana. Harmonize namuona anafanya sana mazoezi sana. Lakini nikikuangalia wewe, muonekano wako na Harmonize very different.
Sawa sawa.
Yaani wewe umejaa humu sijui nini, yani ni mnatofautiana nini? Yaani Harmonize anajaza nini na wewe unajaza nini?
Au Harmonize anapost sana clip kuliko wewe.
Au sijui umenielewa? Yaani natamani kujua kwa sababu wewe ningekuangalia tumbo huna kabisa.
Mm.
Kakaangu Peti popote pale ulipo ungekuja kumuona huyu kijana. Tumbo huna, alafu una hizi sijui ndo shoda wanahitaje?
Aba wewe utajua mwenyewe.
Ni kweli.
Okay, huku kifuani umejaa na nini? Yaani natamani kujua wewe na Harmonize mna utofauti gani kwenye swala zima la mazoezi pale? Maana wewe una utofauti wa muonekano na yeye ana utofauti wa muonekano japokuwa wote mnafanya mazoezi.
Ni kweli. Unajua kuna ujengaji mwili. Mimi ni mjenzi wa mwili.
Mm.
Unaona? Napenda nitengeneze kila sehemu kutokana na ufiti nilokuwa nao.
Mm.
Unaona? Yaani lazima nizingatie nitengeneze kuanzia miguu calf, mguu wa mbele, mguu wa nyuma paja,
Okay. Mm.
Mm.
kutengeneza tako,
Mm.
Mm.
kutengeneza tumbo,
Mm.
Mm.
kutengeneza mbao wings, mkono, kila sehemu ya mwili mpaka shingo. Ndio mazoezi ambayo nayafanya wakati mwingine. Na mazoezi ya wepesi.
Okay.
Okay.
Ushanielewa Lakini Harmonize mazoezi anayofanya ni yale ya kushusha weight. Kwa sababu yule
Okay.
Na
kipindi fulani alikuwa amejiachia sana.
Yeah, alinenepa.
Unaona bwana, alikuwa amenenepa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku namwambia bwanangu twende hivi, ah bwana bado bado bado, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kamwekea wepesi. Akaamua kufanya mazoezi ya kushusha uzito, kushusha uzito.
wait. Yeah. Kwa hiyo leo angekuwa na kitambi, yani angekuwa mtu fulani hivi.
Na alikuwa na tumbo lakini nafikiri baada ya mwezi mmoja miezi miwili hivi, kitu kama hicho miezi mitatu ndio unaona akashuka.
Mm.
Mabadiliko.
Sasa mtu kama yule anakuwa anapungua lakini anakata kwa mazoezi anayofanya, anapiga mazoezi mixer, anapiga aerobics, anakimbia, anapiga tairi, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini mimi nafanya mazoezi ya mpangilio kwamba leo najenga hichi, kesho najenga hichi.
Mm.
Mm.
Okay.
Lakini kesho kutwa nakimbia. Basi kwa wiki nakimbia mara moja kutenga pumzi, lakini leo hii Jumapili napiga padi kama naenda beach kutafuta pumzi, naona kuweza kukimbia, lakini kesho najenga mguu. Kwa hiyo ndio maana unakuwa
Sawa.
Okay.
uko tofauti kidogo.
Kajala pia tunamuona naye gym, naye anapunguza nini?
Sawa, anajenga nini?
Anajenga nini yule? Au anajenga bunju?
Hamna, kwa mazoezi ya kina mama ni kujenga afya, unaona kwamba hata mwenyewe unaruhusiwa kufanya mazoezi, wewe mwenyewe pia unaruhusiwa kufanya mazoezi.
Ah, mimi nitajaza nini ndugu yangu hapa?
Huyu anajaza nini? Hebu muangalie vizuri.
Kutengeneza ufiti au sio?
Eh.
Unatengeneza hivyo hivyo ulivyo.
Mimi Mudi nishai kupiga gym. Nishai kuvimba, nikaacha, nikaugua homa, nikatulia. Nikaja nikapiga tena. Nikashangaa na vimba sehemu ambazo na trainer alikuwepo, amenitrain vizuri, lakini kana vimba kwenye vidole huku, yani unapiga huku.
Hautaki kuvimba.
Poa, bwana, issue kubwa tutakuja kuzungumza pia. Watu wamenitumia ujumbe mfupi wanauliza kwa nini trip hii labda Harmonize ameenda peke yake, amesafiri mwenyewe, alafu nyinyi bado mpo Tanzania. Kuna lolote limetokea hapo katikati? Nadhani haya tunarudi nayo muda si mrefu. Hii ni CCTV camera.
Sugar.
Kuna watu wanamsoma Harmonize kwenye mitandao ya kijamii YouTube wakitoa nyimbo ushabiki ushabiki na nini, lakini nyinyi mmebahatika kukaa naye karibu na huwa mnazungumza naye karibu Na kuna majina yanawezekana huko unamuita Rajabu, kuna wengine unamuita Harmonize, lakini unamuita wewe Roja vipi?
Mm.
Wewe mzee vipi? Chifu, kuna madude fulani hivi yale ambayo yanakuwa yako private na biashara. Nataka tujue kupitia jina moja tu la Harmonize, lile Harmonize linalisha watu wangapi kwa experience yako na kwa ukaribu wako na Harmonize, na pia wewe unashuhudia vitu gani kutoka kwa Harmonize?
Kweli kama unavyozungumza sisi ni bosi wetu, lakini mimi sitaki kumuita Rajabu. Yaani sijawahi.
Hujawahi?
Kwamba siku zote mimi namheshimu na namuita boss. Namuita sana Konde.
Okay.
Basi namaliza ni hayo maneno.
Akizingua unamuita jina gani?
Hata kizingua itabidi hiyo ni nyamaze tu, na nyamaza au nimuoneshe vitendo, labda kama kuna sehemu ya hatari kama unavyozungumza ni kumkamata na kumbana kumkimbiza.
Una uwezo wa kumnyanyua yani?
Hiyo ndo nafanyaga mara kwa mara kwamba namzungusha.
Unamzungusha.
Nishaona ile eneo la hatari. Afu yeye bado ataka labda atembee na kijiji, si unajua kelele zinakuwa nyingi, afu shafika usiku tayari saa 1 tumetoka taifa, watu hivi watu hawaeleweki, wengine mashabiki wengine wezi.
Mm. Mm.
Sasa pale inabidi umchukue kilazima tu.
Mm. Okay.
Unamchota.
Unaona, lazima umchukue kilazima, umtie kwenye gari hata kama hataki. Nyinyi ndio mnabaki nje, anabaki ndani, au umtie juu ya gari hiyo.
Okay. Sasa ni tukio gani ambalo we katika toka umeanza kufanya naye kazi huwezi kusahau kwamba lilikuwa la hatari sana, alafu jamaa akaa kama anazingua ukaona hapa ni kumbeba tu?
Ukamchota.
Matukio yako mengi sana. Kwa hiyo labda nizungumze ya kuzungumza blaza, afu nirudi hapa kwa matukio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukizungumzia jina la Harmonize tu tayari limebeba watu wengi sana. Hususan hata kwenye familia yetu sisi, kwenye timu kama timu. Unaweza kaenda sehemu kuna uzito fulani kwenda sehemu, lakini ukitaja jina lile na mtu akikuangalia anaona yeye kweli, tayari vitu vyako vinaenda kiwepesi. Na ndio maana kuwa kwenye brand. Yaani mtu akiwa kwenye brand hata kama atachelewesha mishahara au kutakuwa na matatizo yoyote, lakini brand ile ndio inambeba. Unaona bwana, brand ndio inambeba. Ukizungumza hata kwa upande wangu mimi nilikuwa sifahamiki, lakini ni mtu ambaye nilikuwa najua vitu vingi tu kwa upande wangu. Unaona bwana. Ukizungumzia hata kwenye upande wa mazoezi, sister huyo hapa ni ana shape fulani nzuri, lakini ana nyama ambazo hazijakaza. Lakini kuna supplement ambazo ukimpa huyu anakaa sawa. Unaona?
Nakuja.
Anakaa sawa kabisa. Yote kupitia yeye mpaka mimi mwenyewe sometimes naweza hata mshahara nikasahau hata miezi 5.
Okay.
Okay.
Yaani nasahau kwamba bwana bosi fresh.
Hiyo ni kupitia tu jina Harmonize.
Kupitia jina tu ile. Unaona bwana. Hivyo unakuta wewe unafanya tu biashara zako. Unazungusha masuala ya supplement haya, masuala nini. Yeye mwenyewe kashazungumza mara kibao, bwana bosi nimekwama sehemu fulani, anakuchindia kishindo, wewe unachukua mzigo. Unaona bwana.
Mm.
Okay.
Kwa mzigo kata ukienda kwenye masuala movie langu la Swahili Felix, yeye alipiga simu moja tu kwa Nyerere nafikiri ndo alikuwa amesimamia pale kwenye kampuni ile.
Mm. Okay.
Kwa alienda pale bwana, mimi nimeenda pale bwana, kuna uzito uzito bwana, wewe vijana wangu, nimemwona Mudi hapa. Kwa hiyo unapokelewa kwa haraka, unauza biashara yako, biashara inafanyika vizuri na unapendwa. Ndio maana kama sasa hivi ndio maana akasema nije hata kwenye redio, ndio maana nilikwambia muda ule kwamba nimekuja ili nijitangaze na mimi zaidi.
Okay.
Mtu yeyote mwenye kuwa na matangazo asiogope kusema kwamba Mudi yuko official, kwamba tutashindwa, kwa sababu watu wengine wanaogopa, wanajua jamaa kabanwa kule.
Jina Harmonize hilo maana yake.
Unaona? Ehe, kabanwa bwana, watu wanaogopa Harmonize na nini, unaona? Kwa lakini mimi niko free, nafanya kazi kwa wakati, unaona bwana. Najua kazi zangu ninavyozipangilia. Kwa hiyo hata kwenye matausaidia kama uliona ile Uber, umeona bwana, kuna mengine mengine anakuja mengi. Kwa hiyo mtu wote mwenye jambo lolote tunafanya kazi. Kwa hiyo jina la Konde ni jina ambalo ni, yani ni brand kubwa Tanzania.
Nataka nifahamu kwa haraka haraka, najua hauna takwimu, lakini ukitaka kufikiria kwa haraka inawezekana jina Harmonize linahudumia watu wangapi?
Ai bwana ni wengi.
Yaani fanya tu makadirio, kwa sababu sio dhambi kusema, ni jinsi unavyowaza.
Mm. Mm. Kweli.
Ukimwangalia Lawize, ukienda ukimwangalia Brothers, ukiangalia kina nani, wakina Ibra, wakina Angela,
Yeah.
Kina Sam Chopole.
wana familia zao, wana familia zao huko, na hizo familia watu wanasomesha ada, madude
Ni kweli.
Wanalipa kodi.
kibao. Sasa kwa haraka haraka, yani ukiangalia roughly unaona ile jina lile.
Ni kweli. Jina lile nimezungumzia kwamba yani brand kubwa ambapo tuko wengi kama unavyozungumza. Yaani watu wako wengi kwa sababu ukizungumzia hata kina Sam Chopole tu walikuwa mashabiki tu, lakini mwisho wa siku sasa washakuwa kwenye team. Tafsiri yake sio kitu kidogo. Unaona, yani sio kitu kidogo. Yeye mwenyewe anaacha shughuli zake zote. Ni shabiki tu lakini anaacha shughuli zake zote. Sometimes mtu mwingine anaweza kaja pale ofisini akakata miezi 6 hana mshahara wala chochote, lakini maisha yake yanaenda kupitia jina. Sio kitu kidogo.
Okay.
Yaani mtu anakuwa shabiki lakini anakuja anafanya kazi bwana, fanya hiki fanya hiki, lakini alipwi mshahara na maisha yake yanaenda, na kama unavyosema anapangisha upande wa nyumba na analipa ada ya watoto na maisha yanaenda. Kwa hiyo ni watu ni wengi.
Kama 500,
Ya, ina wanavuka.
Okay.
1000
Kitu kama hicho.
kwenye bukubuku huko.
Okay.
Kwenye bukubuku.
Okay. Jina tu lile Harmonize na herufi ngapi lile? Ah, sema maisha haya.
Hatari kaka.
Ehe, kwenye hii ya matukio.
Kwenye matukio sisi tukazungumza, matukio yametokea mengi sana kama nilivyozungumza hapa kidogo, ilikuwa miaka ile mingapi sio nafikiri si shobo mitatu hii si miwili ile. Kipindi kile cha alipokuwa na Sala tulienda Taifa pale kusherehekea, maana kulikuwa na furaha kidogo.
Mm. Mm.
Baada ya kuangalia mpira pale, basi mpira ukawa umeisha, lakini tukawa tumechelewa, na pale kulikuwa kuna Konde alikuja na ndugu zake wengi kama 40 hivi, mkuja kama costa mbili.
Okay.
Kwa nao walisema twende uwanjani tukaangalie mpira live, si ilikuwa Simba na Yanga kitu kama hicho, maana mpira ndio ulikuwa watu wengi. Kwa kichotokea pale watu walikuwa ni wengi, kwa hiyo kichotokea tulipokuwa tunatoka sasa, muda ushakwenda kidogo, kwenye magharibi kwenda saa moja moja. Kwa hiyo kuna vijana wa Kisendembe wale miausho wakawa wamevunja taa ile ya kutokea, kwa hiyo wakawa wamefunga na kamba.
Okay.
Ngoma ngumu.
Kwa hiyo ngoma ngumu, watu wakawa wanaenda wanaanguka. Wanaenda watu wanaanguka, watu wanapandiana. Na sasa uzuri sisi tulikuwa mabodi wengi, tulikuwa kama bodi 30 hivi.
Mm.
Umeona 30. Lakini bodi 30 hazikuonekana pale. Mshike mshike wake. Ila sisi tulichofanya tukajaribu tukambana tukonde, unakanyaga watu unajisi. Tukatoka pale, pop.
Eh.
Tulipotoka pale nje ikawa kidogo nafuu. Kwa hiyo watu wakawa wameamaki. Sasa kila mtu anakuja pale huwezi kumjua, kila mtu anafurahi, Konde, Konde, anacheka cheka tu, unaona nani kazingua huku?
Mm.
Nani mwizi? Una hatari lakini hujui.
Haujui.
Kwa hiyo watu
Mm.
Eh.
wanazidi kujaa tu. Sasa naye anaona la kumbe hawa wanangu watakuwa Mbagala, washikaji wanangu baridi, naye anaamsha huyo huyo, mnaenda front kwa watu wanakuwa hivi, basi unakuta
Mm.
Eh.
watu mara unaona kabisa yule kule kakabwa mtu kapiga chupa, mara huku si kafanya kitu gani? Unaona hapa wewe uko hapa kuna unaona matokeo yanaendelea mabaya.
Unaona alafu jamaa yuko kati. Mm.
Unaona basi mwisho siku wale mtu anaweza kazingua kule, mtu kakosa kumpiga mtu kuibia, anakimbilia mtu alioibiwa. Sasa mbaya zaidi kuna madogo wale wageni wale wa Makonde wengine wale wakawa wanakuja kwenye una sisi sasa, kwa sababu wale wageni wanakuja upande wetu.
Mm. Mm.
Sasa mabodi wangu mimi ni wengi, hawajui familia ile, kwa kaanza kuwazingua wale.
Mm. Yes. Okay.
Kwa hiyo kazi ikawa mbaya sana pale, basi vurugu ikawa wengi na watu wanakuja, basi mwisho siku watu wanasogea hivi, ukiangalia gari tumepaki mbali, gari uzioni watu hivi.
Mm.
Kwa pale wanangu bado anang'ang'ania kuchukua KG kwamba baba hapa mna kijinga.
Hapa hamna hapa town.
Hapa tuondoke mzee.
Mm.
Kwa ndo hizo zinatokea, lakini ukizungumzia na tukio lingine ilikuwa watu walinipiga piga sana simu, lakini nikawa nimekausha tu. Ilikuwa Kenya hapo juzi juzi hapa nafikiri sikukuu ya Omondi ile.
Ila Omondi. Mm.
Sikukuu ilikuwa ya Idi nafikiri Ramadhani.
Yeah, yeah. Yes.
Mm.
Chungu vya mwisho vile, maana tulienda Omondi alikuja hapo, ilikuwa show kule, na maana show na Omondi yupo, ingawa Konde yupo na Omondi naye yupo kwa ajili ya kuweka vigezo vyake. Kwa hiyo naye akawa amekuja kuchukua clip na mshikaji bwana moja na mbili, niko hivi tunakuja kupiga show tarehe fulani na mwanangu Konde, kwa hiyo watu wote fresh.
Mm.
Kwa hiyo akaenda nazo na bosi na akapost post. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi tukaenda kule tayari Omondi alikuwa kashapanga show, unajua bwana, sikiliza bwana.
Watu wake. Show eh.
Mm.
Yaani nini kusalimia tu. Bwana Konde ni mwanangu.
Kukooa.
Mm.
Unatoa mzigo gani mshikaji aje? Mimi natoa hivi. Kwa hiyo kuna bwana sikiliza, kuna baa zangu fulani kama mbili nini zile kubwa kubwa kidogo zinaotikisa hapa Nairobi, uje uzitembelee kama tatu mbili hivi.
Mm.
Lakini wametoa kiasi kadhaa, yani salamu tu unasalimia tu nini fresh.
Sio show.
So show si ndio siku hiyo show.
Mm.
Kwa hiyo tukifika unasalimia, kesho baada ya kumaliza show utaenda sehemu fulani utasalimia, na kesho kutwa utaenda kumaliza Mombasa. Umeona bwana? Ah, kweli bwana. Ah, basi poa, kwa sababu akiangalia ni mshikaji nini hivyo. Kwa hiyo fresh. Kwa hiyo mwisho wa siku tulipofika tu pale tukakaa muda fulani bwana, saa sita sita tuweze tukasalimie. Lakini kwenda kule tukakuta vitu tofauti. Kwa tukakuta stage imefungwa nje.
Okay.
Mm?
Stage imefungwa Tukaona fresh bwana, sisi hatuingii kule. Tulipanga twende club kuwasalimia watu tunywe, tuondoke.
Mm.
Sasa imekuwaje tena? Ah, mimi nashangaa, mwenyewe anaanza kuona mimi nashangaa, ile nini ujanja ujanja mwingi. Basi tukaminya tu. Wakabidi wahamishe watu wote kuingiza ndani, watu hawatoshi na watu kumbe kuangalia kuuliza pale kiingilio 5,000 ndio 100,000 kama na coin.
Mm.
What?
100,000, 5,000 ya kule.
Kiingilio tu hicho. Eh.
Bwana noma. Kwa hiyo tayari tukashajipanga Kwamba hii ni issue hii.
So.
Kwa hiyo hii klabu ilikuwa iko ghorofani ndani. Tukapanda, tukaingia mule ndani, tukasema nasubiri watu waje. Watu hawatoshi. Ndani watu wamejaa, nje watu wamejaa, na watu walikuwa washalipa hela zao. Tayari ishakuwa tatizo. Kwa raia hawezi kujua kwamba hii ni nini, yani kwamba Konde kachukua hela zetu. Kwa hiyo tafsiri yake Eliki kaenda kuitangaza tofauti kule kwa raia, unaona bwana. Bosi yule kaja pale vipi? Bosi kaja pale mimi nikamkazia kwa sababu ni uzuri mimi kila napoenda kwenye nchi yoyote lazima nipange washikaji na lazima nitengeneze udugu.
Mm.
Unaona hata mchiza alikuja mwisho mwisho Chuga huko,
Mm.
Chuga, eh.
ni kwao Chuga naye kule ni memba sana. Lakini tumekutana kule kule, nimepanga hata mkoa wote nikija mwanangu nataka watu kadhaa kaeni kwa ajili ya swala lolote. Kwa hiyo kule nilikuwa nishapanga washikaji. Unaona bwana. Kwa na mshikaji mmoja Rasta ni mwanangu sana, kila anapofika hotelini anakuja naye ni memba kule. Alafu kuna washikaji wengine wa binafsi. Kwa hiyo tukawa tumeweka ukuta pale. Kwa hiyo watu mnakuja muda kumsalimia mtu mpaka atakapofika muda kushika maiki kwenda kuwasalimia tu watu pale na kuondoka.
Mm.
Kwa watu hawaelewi yani hamna, kwa sababu mtu mwenyewe kashalipa hela afu mtu mwenyewe haja kumuona afu unaambiwa nini muda ushafika. Kwa hiyo itabidi sasa pale Konde bwana vurugu vurugu bwana tukamchukua papo akaenda kasalimia, kwenda kusalimia pale. Yeye anasalimia jamani vipi? Ah wewe Konde, sio unajua watu leo tuenda nje watu watu hawajui kama ilikuwa nini ilikuwa nini, vurugu ikaanza.
Eh.
Papo ikarushwa glass.
Eh.
Nikaiwahi. Kanimwagikia mbele. Sema glasi yenyewe ilikuwa take away, ila ilikuwa na mapombe.
Mm.
Kwa hiyo Konde akawa anaongea huko nyuma yangu. Huko washikaji wamepanga wote tukawa tunazungumza. Eh bwana eh.
Okay.
Unaona eh. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe akaona miausho. Jamani nimekuja hapa niwasalimie tu, kesho ndo tuna show yetu hivi na hivi na hivi na hivi. Watu hawaelewi. Bwana kikawaka. Basi tukamtoa mshikaji mchaka mchaka.
Hatari. Kwa mnyanyua.
Kwa hiyo unaanza kumtoa kusogeza mtu mbele hivyo, lakini tukawa tumesurvive, lakini kule nje ilikuwa noma, watu walikuwa wameblock hadi magari, unagonga gari inapishana hivi, sio kitu kidogo, yani kwamba ni balaa. Na ndio maana una sometimes unakuta mtu anatembea na bodyguard, mtu anaweza akachukulia poa, anasema bwana anajibrand tu, sasa ndo nini tu, lakini kuna nafasi yake hivyo.
Mm. Show off.
Sawa. Tulikuwa tukirudi tutazungumza swala la kwa nini Harmonize ameenda mwenyewe.
Ndio, ndio.
Lakini pia utuambie mnamfurahiaje Kajala Konde Gang?
Ndio, ndio.
Tukianza hii la kwanza, Mwamba amepaa mwenyewe alafu nyinyi wote mko
Unajua kwenda kule mbele ni wenyewe wanavyopanga. Unaona wenyewe wanavyopanga, kwa sababu sometimes unakuta mtu yeye mwenyewe Konde anataka watu wao, kuna walinzi wako washaandaa. Unaona kule kuna ulinzi upo.
kule.
Kwa wenyewe wanathibitisha kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo sometimes visa, sometimes kuna watu wao washaandaa tayari. Kwa wakati mwingine kuna umuhimu wa kwenda, kuna wakati mwingine ukiona bosi vipi fresh, yeye mwenyewe ndo bosi, mbona yeye ndo mpangaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sizoliki na chochote.
Mm.
Ingawa tunajua tu tarehe zangu zinahesabika na mambo mengine yanaendelea kwa fresh yani.
Kwa hili limepangwa kule au ni visa?
Ah, hii ni visa. So unaona mimi nimeenda kabisa mpaka kule kabisa, nimeenda
Hii ni visa.
Mm.
mpaka airport, lakini ikawa kidogo kuna mushkeli kama ulifuatilia wakati wanasafiri juzi kati.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni visa tu zinasumbua sumbua, wakati mwingine si utakuta una machanjo si nini, sasa hivi vikolokolo vinakuwa vingi, lakini ndio tunaenda kutokana na upepo unapotaka kwenda.
Sawa.
Okay.
Na mfurahiaje Kajala Konde Gang?
Ni sisi tunafurahi, nashukuru Allah kwa jinsi walivyokuwa wamepatana, na maana mtu anapopendana na wengine wanafurahia zaidi kwa zaidi, kwa sababu ile akili yake inakuwa imetulia na maisha yanakuwa yanaenda. Kwa sisi yule ni bosi wetu, akisema fresh fresh, akisema no na sisi no.
Okay.
Kwa sisi tunafuata upepo, tunakuangalia tu hivyo.
Mm. Sasa mimi nina hili hapa, maana muda pia nao umeenda.
Ndio. Ni kweli.
Nilikuwa nahisi mimi na mimi ni baadhi ya Watanzania nilibaki kwa ajili ya kumlinda Paula kama mtoto. Sasa natamani kujua, jana tumeona clip fulani hivi inaonyesha Paula nini lile bango na kila kitu. Natamani kujua mchango wa Harmonize kwenye lile na labda ukaribu wa Paula, kwa sababu nyie mko wote, wa Paula Kajala pamoja na Harmonize, kama anakujaga home napiga story, ukoje ukoje?
Mimi kiukweli kwamba yani kwanza sio sana kufuatilia fuatilia mitandao. Na maana hiyo mnazungumzia si mabango ndo mnaniambia sasa hivi hapa nitaangalia kwenye simu. Alafu kingine kuhusu
Kumbe ulikuwa hujui kwamba Paula pia birthday yake leo.
yani nilikuwa sifahamu kiukweli yani. Kwa sababu mimi ni bodyguard, kazi yangu ni kumwangalia ulinzi wa Konde.
Yeah.
Kwa nikianza kuna kufuatilia si birthday sijui nini na kwa umbea tena sasa na kwa ushambenga.
Mm. Mm.
Mimi niko kwa sababu ya ulinzi, kuangalia bosi wangu anafanya nini. Kwa hiyo kama kuna kuwa na party nitakuwa bana Mudi nahitajika, sitaenda kufanya kazi. Lakini kuhusu kwenda familia, familia ipo. Hata juzi nilipeleka familia yangu pale nyumbani, tukakutana na shemeji na familia ikawa imeenda vizuri tu, tukapiga mpunga, kila kitu kikawa kimeenda fresh.
Mm.
Sawa, sasa time bwana imesepa Mudi.
Okay.
Sawa.
Toka tupatie kama dakika 2 za kuzungumza mipango yako What's next?
Sawa.
Kwa sababu pia niliona kwenye posti yako ulisema kwamba kuna vitu vinakuja vizuri na watu pia wanakusubiria nje.
Ni kweli, ni kweli.
Karibu, jipambanue mood.
Tunazungumza, jina langu naitwa Mohamed Sheri kwa kuwa, lakini jina la sanaa naitwa Mudi Mnyama, lakini mpaka dakika hii nahitajika support yenu na shabiki wangu, muwe mashabiki wangu zaidi, kwanza kwenye YouTube na kwenye mazingira yote ya movie, lakini kwenye mazingira ya ulinzi na usalama katika nchi yetu. Kila mwananchi ana haki ya kumlinda mwenzie na kulinda taifa letu lisiharibike. Kwa hiyo kila mwananchi ni askari, au sio? Ni kutambua tu ni askari kwa wakati gani. Ukihitaji bodyguard, ukihitaji ulinzi wa eneo lolote wenye uhakika, nazungumzia professional kabisa. Mudi Mnyama ni cheki namba zangu 0657 10 44 81, lakini Instagram natumia Mudi Mnyama, unaona huwezi kuruka mstari Mudi Mnyama. YouTube nayo hivyo Mudi Mnyama, kazi zangu utaziona na kuna majambo mengi yanakuja. Kuna movie nafanya short movie, kutokana na budget ni ndogo, tunawafanyia kuangalia nyinyi kama ni zawadi tu muangalie, lakini tukiweza kufyatua tutafyatua hivyo tu, lakini kubwa zaidi tuzidi kusapotiana kwa mtu wote anasikia nafasi yoyote kuhusu kuigiza, si kuhusu kutangaza, si nini, tunaua. Na kuhusu matangazo tumepiga miaka mingi, tumepiga miaka mingi sana matangazo toka ya ukimwi, si matangazo ya bia, mengi sana tumepiga.
Mengi sana.
Na mashoti ambayo unayajua wewe, si kuna movie, kuna mziki, kuua tunaua vizuri tu. Ni hata juzi kuna jamaa kapata tuzo kwa yeye ni mtu mkali kwenye shoti ya kuigiza mwanaume, lakini nikaona da bwana, nafasi tu zile zimekuwa zimeenda. Asanteni sana ndugu zangu.
Sawa. La sushi la mwisho naomba nijibu yes au no. Yaani bila maelezo.
Ndio.
Kutokana na bodi yako ilivyo, muonekano wako na jinsi unavyofanya kazi kwenye swala la mahusiano, umeshawahi kumwaga chozi kwa sababu ya mahusiano, labda kusalitiwa au kutendwa au kufanya chochote?
Yes.
Ndio.
Ndio.
Okay. Mimi hapa wewe ni baba ni yani wewe ni baba kwa sasa hivi.
Na watoto watatu na mke wangu.
So ni yes.
Yes.
Una swali lingine la kizushi?
Mimi nimeisha. Bwana Mudi, nashukuru sana, thank you for coming.
Oya. Unyama mwingi sana wazee wa mawe.
Hatari.